Kwingineko huko kaunti nambari 3 ni kwamba wanachama wa muungano wa jua kali kaunti ya Kilifi wanalalamikia kutengwa na serikali ya kitaifa na ile ya kaunti katika kuendeleza shughuli zao. Wafanyabiashara hao wamedokeza kuwa licha ya kuchangia pakubwa uchumi wa nchi hii, wamekuwa wakifanya shughuli zao katika mazingira duni. Walikuwa wakizungumza huko Malindi ambapo wameiomba serikali kuangazia kikamilifu uboreshaji wa miundo msingi katika maeneo waliotengewa.
Hali yetu ya mazingira ni hali si hali ya kuridhisha. Utakuta huu uwanja vile hali yake ulivyo, hatuna sehemu mzuri za kufanya kazi. Utakuta ni mabanda yale mabovu mabovu ambayo yamejengwa kwa mabati mabovu, na hatujaona mwelekeo wowote kutoka national government wala county government.
Hichi hapa wakati Mheshimiwa Aisha Jumwa alikuwa mbunge wa Malindi, kilikuwa hichi kimepangiliwa kujengwa ama kustawishwa kwa mfumo wa kisasa ili hawa waweze kupata na mahali pazuri au pakubwa pakundufu waweze kufanyia shughuli yake. Lakini tangu mheshimiwa atoke, tuombe pia huyu mheshimiwa Malindi aliyoko sasa aweze kufuatilia hilo swala ili hawa ndugu zetu, wazee wetu, wajomba zetu waweze kupata huo mradi kama sehemu nyingine katika nchi yetu ya Kenya.
Kwa hakika kama sekta ya jua kali tuna shida nyingi sana, kwa maana ziko viwanja ambavyo vilitengwa vya serikali, lakini utakuta hivi viwanja bado havina mambo ya kama infrastructure, mambo ya ujenzi hazina, zina matatizo mengi na hata vingine vimekuwa vinakuwa grabbed. Kwa hivyo sisi ombi letu ni kwamba tungeomba zile viwanja vyetu vyote vya jua kali katika Kilifi County vikaweze kurudishwa katika yale matumizi yake yaliyonuia.
Kutoka kaunti.